Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alieleza katika hotuba ya wikendi hii iliyopita ya kwamba wanajeshi wa Urusi walifeli katika shambulizi lao huko eneo la Kharkiv Oblast. Alisema hayo baada ya kukutana na kamanda mkuu wa jeshi wa kuitwa Alexander Syrskyi. Matokeo makubwa sana ni kwamba jeshi la Urusi lilishindwa, mwelekeo unaimarishwa na utaimarishwa zaidi, Volodymyr Zelensky alisema hivyo. Gavana Oleh Syniehubov alisema mapema siku ya Jumamosi ya kwamba Urusi imepunguza operesheni za mashambulizi kaskazini mashariki mwa Kharkiv Oblast, kwani wanajeshi wa Ukraine wanazuia vikosi vya Urusi kadri iwezekanavyo na kuharibu vitengo vyao. Vikosi vya Urusi tangu vilipoanza kufanya mashambulizi mapya, Urusi inaripotiwa kuwa inadhibiti vijiji vichache kwa kutumia shoka mbili tofauti mjini Kharkiv Oblast, moja ikiwa karibu na mji wa Vovchansk na nyingine karibu na kijiji cha Lipsy. Mji wa Vovchansk kufikia tarehe 8 mwezi Juni, Nazar Voloshyn, msemaji wa kundi la Kotisi, alisema kwenye runinga ya taifa ya kwamba mji huo unaelezewa na maofisa wa Ukraini kuwa karibu umeharibiwa, huku Urusi ikiendelea kushambulia makazi mengine jirani na kusababisha vifo vya raia kadhaa wasio na hatia. Hali ngumu zaidi katika uwanja wa vita inaripotiwa huko mkoa wa Donetsk Oblast. Urusi inaendelea kushinikiza eneo hilo, walisema wafanyakazi wakuu wa Ukraini katika sasisho la hivi karibuni. Zelensky alisema wanafanya kazi kutoa hifadhi zaidi ya jeshi lao. Na pia chombo cha habari cha Radio Free Europe kimeripoti kuwa rais wa Marekani wa kuitwa Joe Biden alitangaza siku ya jana ya kwamba amefikia makubaliano na rais wa Ufaransa wa kuitwa Emmanuel Macron juu ya kutumia faida kutoka kwa mali za Urusi zilizogandishwa au zilizozuiliwa ili kuisaidia nchi ya Ukraine. Alipoulizwa ikiwa mada ilijadiliwa na ikiwa makubaliano yalifanyika, Rais Joe Biden alithibitisha ndiyo na ndiyo, lakini hakuna maelezo zaidi aliyoyatoa juu ya ufafanuzi wa taarifa hiyo. Nchi za G7 na Muungano wa Ulaya wanatathmini njia za kutumia faida kutoka kwa mali za Urusi zilizoganda magharibi ili kuipatia Ukraine mkopo mkubwa mbele na kuhakikisha utulivu wake wa kifedha ndani mwa mwaka 2025. Karibu dola bilioni 281 za benki kuu za Urusi zimezuiliwa ama zimegandishwa ulimwenguni pote, hasa katika Umoja wa Ulaya ambako fedha hizo hutokeza dola bilioni 3.8 kila mwaka kwa faida ambazo serikali za Umoja wa Ulaya hazidai Urusi kinyume na sheria na hivyo kuwakilisha anguko la upepo. Vituo vya kudhibiti maradhi vya nchini Marekani vimeshinda wazo la kutumia faida hizo kama mkondo thabiti wa mapato kutoa mkopo mkubwa wa dola bilioni 50 ambao unaweza kuinuliwa sokoni, lakini pia Urusi yenyewe inadai ya kwamba kubana faida kutokana na kugandishwa kwa fedha hizo ni kama wizi. Mjumbe wa vikwazo vya Umoja wa Ulaya David O'Sullivan alibainisha mnamo Mei 31 kwamba Ukraine inatarajiwa kupokea hati ya kwanza mapato kutoka mali za Urusi zilizogandishwa kutoka Muungano wa Ulaya msimu huu wa joto. Tunazungumzia majira ya joto. Nisingependa kuahidi ni lini pesa hizo zitahamishwa kwenye akaunti, lakini maamuzi yatafanywa wiki chache zijazo na malipo yatafanywa baadaye. Mwisho wa nukuu kutoka kwa David O'Sullivan. Baraza la Umoja wa Ulaya lilikubali mnamo Mei 21 kutumia faida kutoka na mali za ufalme zilizoganda za Urusi ili kuisaidia Ukraine, ambapo kwa mujibu wa taarifa hiyo mwenendo huo unaweza kuwa sawa na euro bilioni 2.5 na bilioni 3 ambazo ni sawa na dola bilioni 2.7 mpaka bilioni 3.26 kwa kila mwaka, huku nyingi zikitengwa na mahitaji ya kijeshi ya Ukraine. Kama swala hilo nchi ya Urusi imedai kwamba ni kama wizi, huenda pia likaleta ongezeko la mzozo zaidi baina mwa nchi hizo, sababu kitendo cha Urusi kudai hivyo ni dhahiri shahiri ya kwamba haiko tayari kuona kitendo hicho kikitokea, na huenda pia na yenyewe ikachukua hatua zingine za kimaamuzi. Ufaransa pamoja na Marekani, moja ya nchi ambazo zimekuwa bega kwa bega sana na Ukraini kuipatia msaada wa silaha kwa ajili ya mapambano ya kivita, Ila itapendeza sana zikichukua hatua stahiki za kumaliza mzozo huo na sio kuendelea kuongeza silaha kwa ajili ya kuipiga Urusi, kwani bado huenda isiwe sababu kabisa ya kumaliza vita hivyo ambavyo hadi sasa vina miaka 2 na miezi kadhaa. Na kutokana na mwendelezo huo wa baadhi ya nchi za Magharibi kuendelea kuiunga mkono Ukraini ili kushinda vita dhidi ya Urusi, ambaye ni waziri mkuu wa Hungary wa kuitwa Viktor Orban amesema nchi za Magharibi ni kama zinataka kupiku jeshi la Urusi ili kupata fursa kupata utajiri wake wa kitaifa, kwani zilijaribu kurudi nyuma miaka ya 1990 ambapo viongozi wa nchi za Magharibi ambao wako kwenye mkondo wa vita wanataka kuwashinda Urusi kijeshi, ambao mpango wao ni rahisi kwa sababu yote ni kuhusu fedha hizo ambazo huwapa nguvu na nguvu, alisema alipoulizwa ni kwa nini nchi za Magharibi ziliazimia kuwa na ushindi wa kijeshi dhidi ya Urusi nchini Ukraini. Orban amekumbusha kipindi cha miaka 1990 wakati wazungu walipokaribishwa Urusi na wakafanikiwa kujipenyeza kwenye uchumi wa Urusi bila kukabiliana na upinzani wowote. Kwa maoni yake, nchi za Magharibi zilijaribu kuitumia Urusi kipindi hicho, lakini Warusi hatimaye walichukua mambo yote na kuwa mikono yao wenyewe na kubadilisha kila kitu jinsi walivyoona inafaa. Na hii ni moja pia kati ya kauli ambayo ameitoa waziri mkuu wa Hungary wa kuitwa Viktor Orban ya kuonesha kwamba ni kama vile nchi za Magharibi zinahitaji sana kuiona Urusi ikiangushwa na nchi ya Ukraine, jambo pia ambalo huenda likafanya ugumu zaidi juu ya kumaliza mzozo wa vita hivyo baina mwa Urusi na Ukraini, kwani nchi ya Urusi ni vigumu sana kuonyesha utayari wa kushindwa vita licha ya kwamba mataifa mengi kutoka Ulaya na Magharibi yamekuwa yakiiunga mkono sana nchi ya Ukraini ili kuweza kuipiga nchi ya Urusi. Sasa pia kama namna ambavyo umesikia taarifa ya waziri mkuu wa Hungary, yeye anadai ya kwamba nchi za Magharibi ni kama zinataka kupiku jeshi la Urusi ili kupata fursa ya kupata utajiri zaidi. Sasa ni jambo ambalo pia huenda likawia ugumu zaidi kumaliza mzozo huo wa Urusi na Ukraini. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati, ili pia ripoti zote ambazo kila siku inakufahamisha kutoka uwanja wa mzozo baina mwa Urusi na Ukraini, lakini pia mataifa mengine huwa unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Hakikisha pia umebonyeza neno subscribe. Asante sana kwa leo, lakini pia asante sana kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi kutoka huko uwanja mzozo Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Hii ni JMTV.